Uhali gani mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha usafiri wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa ya kufahamu masuala ya usafiri kuhusiana na namna mbalimbali tunaweza tukatunza na tukahakikisha magari yetu yanakuwa katika hali ya ubora na usalama wakati wote. Leo nimeamua kuangazia namna bora ya kuweza kuhakikisha tunakuwa na usalama na ulinzi kwenye magari yetu, kwa maana tunaweza tukanusuru kuibiwa vifaa mbalimbali, power window na vitu vipo kwenye magari. Unajua kwenye magari tunaweka vitu vingine, sengine laptop, vitu mbalimbali vya thamani. Lakini sasa basi tuna namna gani tunaweza tukaweka mifumo madhubuti ya ulinzi kwenye magari yetu tunapokuwa hatupo karibu na magari yetu, ili asiibiwe ama visiibiwe vitu ambavyo vipo kwenye magari hayo. Sasa leo nitakupa naye mtaalamu hapa Edwin Temba, ambaye ni daktari wa magari, kwenda kuzungumza naye mifumo ya kiusalama, mifumo ya ulinzi, tunalindaje gari letu ili tuweze kuwa na usalama. Mtu ukiwa umeamka asubuhi sio unafungua pazia unachungulia kama gari langu lipo ama la, unakuwa na uhakika, kwa maana kwamba mifumo yako ni imara na ni madhubuti kwa ajili ya ulinzi wa chombo chako cha usafiri. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi, kipindi hewani ni Usafiri Wako. Edwin, karibu sana katika kipindi cha Usafiri Wako.
Asante sana Bwana Benja.
Tunazungumzia swala zima la usalama wa gari.
Ndio.
Unajua kuna usalama wa uendeshaji, usipate ajali na nini. Sasa mimi nazungumzia usalama leo wa chombo, kwa maana kisiibiwe, umeona, na mali zako kwenye hiyo chombo, kwa maana ya ulinzi wa chombo chako.
Ndio, salama wa chombo chako pamoja na mali zako. Ndio.
Sasa wizi wa magari ni changamoto kubwa kwa nchi zinazoendelea, hata nchi ambazo zimeendelea nazo kuna watu tu, kuna baadhi ya maeneo wanapiga magari wanaondoka nayo, haukosekani duniani.
Ndio. Hawakosekani duniani.
Tukizungumza kwetu hapa nchini Tanzania, hizo changamoto zimekuwa zikitokea mara kadhaa.
Ndio. Ndio.
Hata jeshi la polisi limekuwa likithibitisha hivyo, limekuwa kukamata wahalifu.
Ndio.
Nikasema nyinyi wataalamu mnatengeneza magari, lakini mna namna ambayo pengine mnadhani ni namna bora ya kuweza kulidhibiti lile gari lako, iwe ni mali yako na mtu asiweze kukuibia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuanzie hapo.
Sawa.
Kuna namna gani tuna uwezo wa kuweza kuyalinda magari yetu, kuweka ulinzi madhubuti kwenye magari yetu?
Ndio. Bwana Benja, asante sana. Karibu sana. Kwenye swala la ulinzi wa vyombo vya moto, kwenye magari yetu, pikipiki na vyombo vingine vyote, usalama wa gari ni jambo la msingi sana. Kila mwenye gari anatakiwa pia kuzingatia usalama wa chombo chake. Chombo chako unakilindaje? Unakilinda kama vile unapotoka kwenye nyumba yako, unahakikisha kwamba umefunga milango, umefunga mageti vizuri. Ndio chombo chako cha gari au pikipiki kinapaswa kuwa hivyo. So kuna kitu tunaita security systems kwenye magari. Alarm ni moja kati ya vifaa vya ulinzi kwenye magari pamoja na GPS. Ingawa kwetu sisi teknolojia ya GPS sio kubwa sana kwa sababu ya ugharama na sio bei zake sio rafiki sana, lakini alarm ndio ambayo imekuwa chaguo na watu wengi wanazingatia zaidi. Kwa nini kuna ulazima wa kufunga alarm kwenye gari yako? Kuna ulazima wa kufunga alarm kwenye gari kwa sababu ya kuzuia mtu yeyote mwenye nia ovu na chombo chako cha moto asiweze kukuibia. Kwa sababu wote tunafahamu kwamba gari yako umesahau ndani, labda umesahau laptop, umesahau simu, umesahau nini, mtu akija akivunja kioo kirahisi ataweza kuchukua mali zako kwenye gari akaondoka navyo. Au mtu amechonga funguo tu ya kuwashia gari, kama gari yako haijafungwa alarm, ni rahisi akishavunja kioo akija akiingiza funguo anawasha gari. Utajiuliza kwamba mtu mwenye funguo ya kawaida anawezaje kuwasha gari? Mtu mwenye funguo ya kawaida ana uwezo wa kuwasha gari yako Benja, kwa sababu kama switch yako ile unapoingiza funguo pale haijafanyiwa service kwa muda mrefu, meno yake ya ndani yameshalika. Funguo yoyote, kichuma chochote ukiingiza kwenye sehemu ya kuwashia pale, gari yako itawaka
Ala, embu tuelewane Edu, tuelewane vizuri.
na itaibiwa.
Hii si kwa maana watu wanapewa mbinu, maana unajua sasa kumbe inawezekana.
Iko hivyo.
Tunasaidia ili mtu uelewe kama wewe na chombo chako uchukue tahadhari mapema kufanya service kwenye mfumo ule wa funguo.
Ndio. Ndio.
Hebu rudia hapo. Unasemaje?
Benja, haya magari, unajua sasa hivi haya magari ambayo wanatumia funguo ni teknolojia ya zamani.
Ni hivi?
Teknolojia mpya tunaita push to start.
Ndio unabonyeza tu batani hivi.
Hautumii funguo, unabonyeza tu, unatumia ile sensor, unabonyeza inawaka. Ile system ya mwanzo ya kutumia funguo, ile sehemu ambayo unaingiza funguo pale kwenye ignition, unapoingiza funguo ndani ya ile switch, ndani kuna meno. Yale meno ndio ambayo yanayodetect kwamba hii ni funguo halisi ya Benja. Mimi nikija na funguo yangu nyingine ambayo meno yake ni tofauti, ukiingiza pale yatashindwa kuzungusha ile switch kwa sababu ina detect kwamba ile haya meno sio ya kwake. Lakini yale meno nayo, jinsi unavyoingiza funguo na kuwasha kila siku, yale meno pia nayo huwa yanachoka. Ni kama funguo ya kawaida, funguo yako ya kawaida ya geti, meno yakichoka, maana yake yeyote yule ambaye ataingiza chochote, hata kipande nani, hata bisibisi au hata funguo yoyote, hata funguo yako ya geti, ukiingiza pale, ina uwezo wa kuzungusha that switch na gari yako ikawaka.
Kwa hiyo meno yakichoka na kwenye hili sasa tuelewane, maana tunazungumzia ulinzi sasa hapo. Namna bora ya kuilinda ni kufanya service ya na nani yako ile
Kufanya service ya switch yako ya funguo.
ya switch yako. Lakini sasa kuna swala unakuta mwingine funguo ya gari anaweka funguo ya getini, anaweka holder yenye uzito hata wa kilo ngapi sijui tuseme.
Ndio.
Yake unakuta unashika funguo unaweza kufikiri umeshika kidumu, kumbe ni funguo. Unaweza kufikiri umeshika kidumu cha maji, kumbe funguo yani na holder 4 5 holder ya funguo yenyewe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini unakuta ya geti, unakuta ya ofisini, ule uzito unaweza kawa ni sehemu ya kuharibu mfumo wa switch.
Ndio. Hapana, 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 haiwezi. Unajua Benja, sisi tuna changamoto moja. Watu wengi wanaomiliki magari na watumiaji wengi wa magari huwa hatuna utaratibu wa kufanya service mpaka kitu kiharibike. Mfumo wa funguo unahitaji service, kama vile huo mfumo wa AC kwenye gari yako, kama hivyo huo mfumo wa engine kwenye gari yako, kama hivyo mfumo wa gearbox kwenye gari yako. Kila kitu kinahitaji service, kinahitaji kuangaliwa. Sasa kwenye hiyo kesi niliyokupa kwa mfano ya mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuchonga funguo akaja akawasha gari yako, lakini gari ambayo imefungwa alarm, Benja, gari ambayo imefungwa alarm, hata ukiwa umeacha milango wazi, mtu mwenye funguo nyingine akija hawezi kuwasha. Utaniambia kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kwa nini? Alarm inavyofungwa kwenye gari, maana yake inabadilisha ule mfumo wa uwashaji wa gari ule wa mwanzo wa kutumia funguo. Inaongezwa kama vile kwenye IT wanaitaga labda kama vile unaongeza another security protocol. Yani badala ya kufungua mlango mmoja ukaingia ndani, unakuwa kama vile umeshaweka kama grill hivi. Kwanza unaanza na grill, ukishafungua grill ile gate ndio unafungua mlango,
Kwa hiyo yani hauendi moja kwa moja tu kwenye kuwasha, lazima kuna vitu vya kupitia.
hauendi moja kwa moja kwenye kuwasha. Yes, ndio maana unapofunga alarm kwenye gari, unapozima gari yako unaizima, alafu una lock na alarm. Maana yake anayekuja kufungua ile gari ni lazima awe na ile holder ya alarm aweze ku unlock.
Kwa unlock
Ukiunlock, maana yake system ya gari itadetect kwamba huyu ni mwenye gari, anahusika nayo. Ukienda kuwasha gari, gari itawaka. Anayekuja kufungua ile gari, kama atakuja bila holder ya alarm, akija na funguo ya kawaida, akifungua mlango itampigia king'ola kwamba hii gari imefungwa na alarm, ni lazima ifunguliwe na alarm ili iweze kuwashwa.
kelele. Unaona?
Ukija na funguo ya kawaida itadetect kwamba huyu sio mwenye gari. Na hata kama una ile funguo, ukienda kujaribu kuwasha ile gari haitawaka, haitapokea
Kwa mpaka utaratibu wa kutoa ile alarm kwanza, ku unlock, alafu ndo uje uwashe.
ku unlock, uje kuwasha ndio itakubali kuwaka. Sasa unapofunga alarm, maana yake ni kwamba unakuwa umeongeza usalama mwingine wa pili kwenye mfumo wako ule wa mwanzo wa gari, kuruhusu kwamba sio kila mtu mwenye funguo anaweza kuwasha hiyo gari. Benja, tunakaa kwenye ulimwengu ambao teknolojia zimebadilika. Benja, unakaa Mwenge kwa mfano, unaoshaga gari Mikocheni, unaosha gari Magomeni. Kawaida sisi Waswahili tukienda kuosha magari, unatoa funguo unampa anayekuosha, bana nioshe na ndani, unamwachia funguo ile nusu saa, au saa nzima.
Na wewe mara nyingine na mwenyewe unakuwa haupo pale.
Haupo.
Unaenda kwenye mambo yako, unachukua pikipiki
Akimaliza kuosha, ukimaliza kuosha, hebu utanipakia hapo.
au niletee sehemu fulani.
Ana funguo yule mtu yako ya gari. Sasa Dar es Salaam hii unaosha magari labda sehemu 20 au sehemu 25. Wale wanakuoshea magari unawafahamu? Ni mazoea tu ya kimjini, huwafahamu. Teknolojia zimebadilika. Zamani mimi nakumbuka zamani ulikuwa ukitaka kutengeneza funguo ya akiba ya gari au umepoteza funguo, mnataka kutengeneza funguo nyingine ya gari. Sehemu kwanza za kutengeneza funguo zilikuwa chache sana. Kariakoo kulikuwa kuna sehemu moja, sijui sehemu nyingi ambazo zilikuwa mjini, maeneo ya Kisutu Kisutu kule. Ni lazima uende na faili la gari, faili zima la gari, na uende na faili la gari, faili zima la gari unaenda nalo ili kuthibitisha kwamba wewe ni mtu sahihi wa gari hiyo.
Sio tu kadi. Unabeba faili zima la gari.
Sawa? Utafika pale, watachukua hiyo, wataangalia, ndio watakutengenezea funguo. Siku hizi sehemu za kutengeneza funguo ziko kila mahali. Sekunde chache tu, kutoa funguo, bane, mtengeneze funguo. Jamaa achukua funguo ile, dakika 5 nyingi ashakuchongea funguo, amekupa. Hakuna mtu anayeuliza kama hii funguo ya gari unaoichonga, gari ni ya kwako, gari ni ya babako mdogo. So unaweza kushangaa Benja, nyumbani wewe una gari, lakini kumbe pia mdogo wako ana kopi ya funguo ya gari yako.
Na ukitoka pengine anatumia anarudisha pale.
Wewe unaamini kwamba umesafiri, funguo za gari umefungia chumbani, kumbe hata mlinzi wako nyumbani ana funguo ya gari ile. Ukipaki ukiwa haupo anafungua naye anatoka.
Tukizungumzia swala la alarm, kuna alarm tofauti tofauti kwa maana ya aina zake.
Ndio. Ndio.
Kama zipo ziko za namna gani, ili tujue, ili mtu aweze kufahamu, tuchambulie kidogo hapo.
Sawa. Alarm ziko za aina nyingi za makampuni tofauti tofauti, lakini aina zake nyingi hazitofautiani sana. Sisi huwa tunazigawa kwenye mifumo miwili. Kuna alarm tunaziita za auto watch, zile ambazo zina button ya kukata mafuta. Yaani kuna alarm ambayo ukishawasha gari, ukisha unlock milango, ukaingia ndani ya gari, ukishawasha gari, ndani ya mita 10 tu mita 50 itakupigia king'ola kuindicate kwamba je, wewe ambaye unaitumia ile gari unaifahamu? Iko king'ola kishalia kwenye gari, ni kama beep. Beep ya kwanza italia beep ya pili, ikilia beep ya tatu, kama hujabonyeza ile button ya security kwenye gari, ile gari itazima na haitawaka tena. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile beep iliyolia kwenye gari inajaribu ku-identify kwamba wewe unaendesha ile gari, je, wewe kweli ni Benjamin Mzinga mwenye hii gari? Ikilia ile beep, kuna mahali kuna ile button ya siri huwa tunaiwekaga ambayo mteja pia anaelekezwa kwamba ukisikia hii beep imelia, penyesha kidole hapa, bonyeza hii button hapa, ili mafuta yaendelee kuflow kwenye gari kama kawaida, isizime. Ila mtu mwingine ambaye atachukua hiyo gari yako Benja, ambaye hajui hiyo button iko sehemu gani, italia beep ya kwanza, italia beep ya pili, italia beep ya tatu, gari itakata mafuta, haitawaka tena.
Na hiyo inakuwa ni siri yako wewe na fundi anayekuwekea hiyo alarm.
Hiyo ni siri yako wewe, fundi anayekufungia na wewe mwenye gari. Lakini wewe pia Benja, wewe mwenye gari, yeyote yule ambaye atumia hiyo gari yako, kama ni mkeo, mdogo wako au jamaa zako wa karibu, nao utashare nao ile button. Sasa changamoto kubwa huwa inakuwaga kwamba kwenye mazingira ndio ile kwamba sasa unaosha gari Magomeni, unaosha gari Sinza, unaosha kila mahali, anayekuoshea ni lazima pia hiyo button umuonyeshe. Sasa yule unayemuonyesha hiyo button anayekuoshea gari, je, unamfahamu? Je, akishare hizo security protocols na wezi kwamba gari ya Benja ina alarm, ukitaka isizime bana, ingiza kidole hapa chini ya steering pembeni hapa, hiyo ukishabonyeza hiyo gari haizimi.
Unajua unachokizungumza, kuna watu washakuaga na kesi hizo. Unakuta mtu amekwenda sehemu anaenda kupata pengine kinywaji, chakula pahala, anaegesha gari lake, anaingia ndani, anatoka, anakuta gari hakuna.
Yes.
Na wanasema kuna mtu kaja hapa, kafungua tu vizuri kaingia.
Vizuri na funguo, kwa sababu yule mtu angekuja pale angevunja kioo, watu wote wangeshtuka, wangeshangaa, huyu mbona anavunja kioo?
Akaingia. Kwa sababu
Lakini Benja, hata kama wewe umeegemea hiyo gari hapo, mimi nimekuja nafungua na funguo, mlango ukafunguka, Gari haijapiga alarm, nimekaa kwenye kiti nikawasha gari. Nyie hamwezi kushtuka, mtajua bana yule jamaa rafiki yake Maki yule. Au Maki amemtuma, si ana funguo jamaa ameingia. Lakini ungekuja kujaribu kuwasha gari ambayo inaanza kupiga king'ola, kila mtu mngeshangaa, sasa hii gari yako mbona
Mbona unashindwa kuingia?
unashindwa kuingia?
Unapata shida.
Unapata shida kuingia, mbona unapata shida kuwasha? Hii gari ya kwako kweli? Na siku zote wezi huwa hawapendagi makelele. Gari hata mwizi akija anataka kuibia side mirror akaigusa gari kaanza kupiga king'ola, huwa asubiri king'ola kiishe ili aendelee kuiba, ataondoka. Wezi hawapendi makelele. Kitu ambacho wamekiiba huwa huna muda wa kusubiri. Umeiba gari Wanyama hoteli hapo, imekuzimikia kabla hujafika Mori, inaanza kupiga makelele
Akoi kizima pale na makelele inapiga.
na makelele inaendelea kupiga kelele.
Sio kwa maana inazima tu kimya. Oh.
Huwezi Benja ukapata muda tena ukapata hiyo courage ya kuanza kukata ile switch, Kwa sababu ile gari wake manake ni lazima uende kutafuta ile monitor ya alarm ambayo huwa tunaifichaga huku ndani kabisa.
Ukaikate.
Manake lazima ufungue haya makava ya steering, uitafute kwanza ile monitor control ya alarm uikate, ndio uje kuiwasha gari kwenye mfumo labda wa kuunga waya, ambayo inaweza ikakuchukua nusu saa hivi au dakika 45. Huwezi kuwa na huo muda wa kusubiri.
Na mpaka uwe na vifaa basi vya kufungulia.
Uwe na vifaa kwa sababu tayari gari umeshaiba na mwenye gari ameshajua na taarifa zimeshaanza kufika, huwezi.
Haya, mtazamaji wa ITV, huyo ni Edwin Temba, daktari wa magari akizungumzia umuhimu wa kuwa na alarm, kuwa na mfumo wa ulinzi, mfumo ambao utakusaidia wewe kuweza kudhibiti gari lako. Hebu fikiria hivi, gari yako unayoipenda hiyo nzuri kabisa ambayo umekuwa ukiamka asubuhi kabla hujatoka nje unafungua dirisha unaichungulia kwanza. Ipo, maana kuna watu tuko maeneo tumekaa tunaishi, lakini cha kwanza tu kabla hata kumuuliza mwenzio au rafiki au mtu wako karibu umeamkaje, unaanza kufungua kwanza gari langu lipo. Lipo. Sasa lile gari lile likiwa limechukuliwa kwa bahati mbaya, hatuombei hivyo. Basi sasa, je, matumaini yako yatakuwa yako wapi? Kuna mfumo mzima wa ulinzi au udhibiti hilo gari linaweza likazima, alafu ukazunguka mita kadhaa ukalikuta gari lako na mwizi akawa amekimbia, ukiweka mfumo huo. Kipindi hewani ni usafiri wako, mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi. Aya, aina nyingine ya alarm ni ipi sasa?
Yes, aina nyingine ni hizi alarm ambazo zenyewe hazina hiyo button ya kukata mafuta. Zenyewe kazi yake zina control tu kufunga milango, unafunga milango inafunga milango yote ya gari. Yaani unajua systems ina lock milango na inapiga king'ola.
Inaloki tu milango na alarm
Unajua mara nyingine faida ya kufunga alarm kwenye gari inasaidia vitu vingi. Unajua magari mengi haya ambayo tunatumia sisi, kwa magari mengi ni ya kizamani. Ili milango yote ifunge ni lazima system ya central lock iweze kuwa inafanya kazi. System ya central lock ndio hii ambayo ina control milango yote ya gari. Ukiwa pale kwenye mlango wako wa dereva, ile button moja pale ukifunga inafunga milango yote kwa wakati mmoja. So kama kuna mlango mmoja unasumbua kwa kwenye gari yako, unaweza ukawa na funguo ya gari ukafunga ule mlango wa upande wa dereva, lakini kuna mlango mmoja pembeni uko ufungi, kwa sababu system yake ya kufungaji imeshaharibika, na unaamini kwamba wewe umefunga gari, kumbe mtu akifungua mlango upande wa pili uko wazi. The good thing about alarm ni kwamba ukifunga alarm, system zote hizi za milango zinaingia kwenye system moja. Ukifunga ni lazima milango itafunga yote, na mlango mmoja ukiwa hujafunga huwa lazima baada ya sekunde chache itapiga king'ola kwamba kuna mlango hujafunga. So maana yake kama itakujuza kwamba kuna mlango mmoja hujafunga.
itakujuza kwamba bwana kuna mlango hauko sawa.
Kwa sababu kuna ule wizi ambao kwa mfano upo kwa mfano maeneo kama ya mjini, ile gari yako hujafunga alarm, unafunga na funguo kawaida. Wakati wewe unafunga funguo, kuna mtu upande wa pili kama vile anaivuta ile holder ya kitasa nje.
Unashuka kaivuta.
Gari yako ikiwa haina alarm, huwezi kunoti ile
Unafunga wakati huo mwenzio kashikilia kitasa.
unafunga, ameshika kitasa kimoja kabisa, na ukishamaliza kufunga, maana yake mlango mmoja pale uko wazi.
Alafu wewe unaangalia tu unapofunga pale.
Wewe ukiondoka, anaingia ndani, anaiba, alafu anaulock ule mlango. Huwezi kujua. So unakuja unakuta gari haijavunjwa, lakini umeibiwa. Nimeibiwaje? Yani Unaweza ukakaa ukajiuliza mpaka usielewe. Nimefunga gari, nimeacha vitu kwenye siti ya nyuma, nimeibiwa, gari haijavunjwa, kitasa hakijachezewa, nimeibiwa.
Gari haijavunjwa, havipo.
Nimeibiwaje? So ni mazingira kama hayo. So unapofunga alarm, hata kama yule mtu ameshika ule mlango sekunde 3 kabla hujapiga hatua 5 kwenye ile gari, kuna bipu italia kwenye alarm yako kwamba kuna mlango haujafunga. So utarudi ku make sure kwamba kukagua mlango haujafunga.
Kukagua.
Utakuta hapa kuna mlango mmoja hapa ulifungwa ukaacha gap kidogo. So unaufungua, unaufunga, unafunga na alarm, gari yako inaenda. Watu wenye alarm pia huwa tunawaambiaga siku zote, una uwezo wa kumute alarm yako isipige kelele kama gari umeipaki mahali ambako unaiona. Kwa mfano Benja, umeenda kanisani, unaweza wa kuizima isipige kelele, ikawa tu inawasha tu taa za hazard, lakini isipige kelele.
Kumbe kuna uwezo wa kuizima. Kelele.
Kwa mfano tukienda ibadani, mahakamani, hospitalini, huwezi kuacha gari hapo inapiga tu king'ola, una mute kwa sababu hupo kwenye sehemu ambayo usalama wake ni mkubwa.
Mahakamani huko na hospitalini,
Lakini Benjamin yeye tuko hapa nyumbani kwangu tuko ndani, gari tumepaki nje huko, hatuna mlinzi, alafu una mute ile alarm.
alafu na usumbufu kwa watu wengine tu.
Mwizi akija anavunja kimya kabisa, anaendelea na kazi yake.
Haya, naomba tuambie, maana tunaona kuna batani, kuna mnakuta alamu ina vitufe vya kubonyeza bonyeza, lakini mfano wa ni mashine inakuwa ni box kubwa linafungwa ama ni kifaa kidogo tu. Nataka tufahamishe, tujuze katika hilo Edwin.
Mfano wa alarm za magari, hii hapa tunaita remote, ambayo tukishakufungia kwenye gari, badala ya wewe kutumia funguo kawaida kufungua gari, unakuwa unatumia hii button ya kufunga gari, unatumia hii button ya kufunga, ina button ya kufungua, ina button ya kuimute kama uko sehemu za ibada, sehemu ambazo hawataki makelele. So una uwezo wa kuicontrol unavyotaka wewe. So maana yake tukishakufungia alarm kama hii kwenye chombo chako cha moto, huhitaji tena kutumia funguo kufungua milango. So unabonyeza kufungua, milango yote inafunguka. Unabonyeza kufunga, milango yote inafunga. Sasa ile ambayo nilikuwa nakuelezea kwamba kukata mafuta button kama hii.
Inakata mafuta.
Button kama hii inafungwa mahali sehemu ya siri ambako mtu huwezi kuifikia.
Kwa hapa ndo panapobonyezwa hapa.
Yes. Hii hapa tunatafuta sehemu ambayo sehemu ya siri ambayo tunakubaliana kwamba bana sehemu ambayo wewe itakuwa comfortable. Na mara nyingi watu tunaambiaga wateja, hata kama umempakiza mtu kwenye gari, inapofikia kwamba wanatakiwa kubonyeza ile button ya siri, yule uliyompakia asijue wewe unabonyeza. So ni sehemu ambayo ni lazima iwe ya karibu, ambayo hutatumia nguvu.
Hutatumia shida, nguvu, hutakuwa na shida.
Umepapata tu mkono wako mahali hivi umebonyeza, uliyempakia asijue, kwa sababu uliyempakia ujui hana intention gani kwenye gari. So ni mazingira kama hayo. Sasa ile ambayo nilikuwa nakwambia kwamba kwenye alarm inavyofungwa huwa inafungwa na unit kama hii. Hii unit ndio ambayo sasa inayohamisha mfumo wote ule wa uwashaji wa gari, inauhamishia hapa. So maana yake badala ya kuwasha ile mara ya kwanza kwa kutumia funguo gari inawaka, gari inakuwa sasa inapitia kwenye mfumo mwingine ili iweze kuwaka. Na kuna system ambayo zinaongezwa. Hizi nyaya zinaongezwa kwenye mfumo wa uwashaji wa gari yako. Nia na madhumuni ni kwamba ni kuweza kuongeza ile ambayo tumesema kwamba unaongeza security protocol. Maana yake kwamba mtu mwenye funguo peke yake hawezi kuwasha gari mpaka awe na hii remote.
Remote.
So maana yake gari ambayo imefungwa alarm inakuwa imeongezwa hatua nyingine moja ya ziada kwenye uwashaji wake. Ndio maana mtu mwenye funguo peke yake akija, umesahau hii, huwezi kuwasha gari. Nimekupa funguo Benja, sijakupa remote, huwezi kuingia kwenye gari. Ukifungua na funguo kwenye ile gari, alarm inalia na hutaweza kuiwasha gari.
Alamu inalia.
So maana yake ni kwamba ukishaamua kufunga alarm kwenye gari, maana yake system yako ile ya gari yote ya mara ya kwanza inakuwa imebadilika. So mtu ambaye amefunga alarm kwenye gari, hata kama inatokea kwamba anaibiwa, kesi zake huwa ni chache sana. Lakini mtu ambaye gari yako haijafungwa alarm, mazingira ya kuibiwa huwa naambiaga watu siku zote ni asilimia zaidi ya 99.
Kwa kumalizia kwa ufupi, unadhani ulinzi wa gari yako ni kufunga alamu peke yake ama kuna tabia Na mwenendo wa mtumiaji wa gari nao unaweza ukachangia katika ulinzi.
Ulinzi wa gari yako Benja unaanzia kwako. Gari ni asset, gari ni hela uliyoweka pale. Wewe unaitumia ile gari kama chombo cha kusaidia utendaji wako na ufanisi. Lazima uzingatie unakoipaki. Ndio maana hata makampuni ya bima yanatuambia kwamba sio kwamba kwa sababu wewe una bima kubwa yani ndio unaenda kulala eti unaacha tu gari getini nje kwamba sina wasiwasi, mimi gari yangu iko covered na bima kubwa. Wewe mwenyewe pia unachangia kuisaidia gari yako isiibiwe. Jua mahali ambako unaipaki, zingatia vifaa vya usalama kwenye gari yako kama kufunga alarm, kama uwezo unaruhusu funga GPS pia kwenye gari yako kama uwezo unaruhusu. Lakini pia hata nyumbani kwako ambako unapaki gari, ongeza usalama. Usalama basi sehemu ambako watu wanapaki gari kidogo pale pale pana usalama, ili ikitokea kwamba unaibiwa, yani hata yule mwizi anayekuja kuiba akute kuna mazingira ambayo sio rafiki sana kwenye kuiba. Kisa mwizi anaingia anakuta wewe hata gari yenyewe umeipaki hapo nje, hata central locking system haifanyi kazi. So milango inaofunga ya mbele inafunga, ya nyuma iko wazi. Mwizi anaingia ajisevia na kuibia.
Anafanya mambo yake.
Kabisa.
Haya, nikushukuru sana Edwin kwa kuweza kutupatia elimu hii kuhusiana na swala zima la ulinzi kwenye chombo cha usafiri, kwenye magari haya na kwenye pikipiki hizi kwa ujumla wake.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna umuhimu sana wa kuwa na alarm. Ila mimi nimependa
Ndio.
ukiweka alarm unaweka na kikata mafuta.
Ndio.
Kama utafanikiwa utabeba utaondoka na gari, basi ukienda mita kadhaa huko mbele gari inazima.
Mita kadhaa gari inazima.
Lakini ukiwa uko vizuri zaidi unaweka na mfumo wa GPS.
Wa GPS kabisa.
Kwenye tutazungumzia GPS kwa maana unakuwa na uwezo wa kuifuatilia gari yako ilipo. Yaani kama gari yako imeibiwa muda huo unajua tu bwana huyu ametoka zake Kariakoo sasa hivi anatafuta Kibaha.
Unaiona kwenye simu yako. Unaizima.
Unaizima. Na kwa unaizimia pale kwenye simu yako.
Unaizima kwenye simu yako.
Yaani unaizima.
Basi.
Asante, nikushukuru sana teknolojia.
Teknolojia.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi hiki cha usafiri wako, wewe ni Edwin Temba. Umeweza kumsikia hapo daktari wa magari akiweza kuelezea namna ambavyo kuna umuhimu wa kutumia mifumo ya usalama kwenye chombo cha usafiri kuweza kudhibiti wizi ambao umekuwa ukijitokeza kwa baadhi ya watu ambao pengine hawana hiyo mifumo. Lakini kwa kesi tumesikia kwa wale wenye mifumo ni chache mno, na hata uwezo ufuatiliaji wake unakuwa ni rahisi, tofauti na mtu ambaye hana mifumo ya udhibiti wizi katika chombo chake cha usafiri. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya mpiga picha wangu Daudi Pangaya, tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.